Mpango wa makazi kwa watumishi wa umma ni mpango ambao ulibuniwa na serikali miaka 10 iliyopita na unatekelezwa na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia taasisi yetu hii ya Watumishi Housing. Malengo makuu muhimu ni moja, kuwezesha upatikanaji wa makazi kama nilivyoeleza, lakini pia kwa bei na masharti nafuu kwa watumishi wa umma. Lakini pili, kuwawezesha kiuchumi watumishi wa umma kupitia umiliki wa nyumba. Ni mikopo ya muda mrefu inayolipwa taratibu taratibu kwa kununua wao au kupitia uwekezaji kwenye mfuko wetu wa Faida Fund. Mpango wa makazi kwa watumishi wa umma ulibuniwa na serikali baada ya hali iliyokuwepo wakati huo, ambapo pamoja na maendeleo ya ujenzi katika sekta ya nyumba, watumishi wa umma wengi walikuwa hawawezi kununua nyumba katika soko la nyumba kutokana na bei kubwa za nyumba, lakini pamoja na masharti magumu katika kuwezesha watumishi kukopa fedha za kuwezesha kununua nyumba hizo. Masharti yalikuwa ni ya kibiashara zaidi, wakati watumishi tunaowazungumzia hapa ni watumishi wa kawaida ambao uwezo wao sio mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mathalan nyumba tunazofikiria watumishi housing wajenge ni za maeneo ya mijini, lakini zaidi tulitaka msukumo wa watumishi housing waende vijijini, kwa sababu hakuna taasisi ya ujenzi wa nyumba ambao wanakwenda vijijini, wote waende vijijini, na pengine inahitajika nguvu kubwa kuongezeka ili kuweza kujenga nyumba zaidi nyingi, hasa vijijini ambako mtumishi aliyoko kijijini, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ni mwalimu, kama ni nesi au ni daktari, hana uwezo wa kulipa zaidi ya shilingi 50,000, na ni pengine shilingi 50,000 na kushuka chini. Na hata hizo nyumba wanazopanga kule vijijini ni za bei hizo hizo, 5,000, 10,000, 15,000, 20,000. Ukienda zaidi haiwezekani. Kwa hiyo watumishi housing haiwezi ikawa biashara sana, kwa ni lazima itafutiwe namna ya kuwezeshwa. Tuzingatie lengo la kuzaliwa kwao ilikuwa ni kusaidia watumishi wa umma wa kada za kawaida ambao hawahitaji luxury, lakini wanahitaji nyumba ili waweze kufanya kazi na kuhudumia wananchi kwa urahisi zaidi.